Kama mnavyofahamu wana Fuse, SNS iko kwa ajili yenu na maombi ambayo mnayatoa huwa tunayafanyia kazi. Hili ombi limefika kwa CEO Bwana Sky Frederick Bundala, akaniambia kuna specific request kutoka kwa wana SNS, wameomba upitie speech ya Raila Odinga katika msiba wa aliyekuwa makamu wa rais wa Malawi na utupe maoni yako, na ndo hichi tunachokifanya. Naomba ieleweke, haya ni maoni yangu binafsi. As usual, na huwa natoa maoni kwa kile ambacho ninakiamini ndio sahihi. So tumsikilize, lakini kabla ya yote huwa tunaanza kwa salamu. Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Natumai wote mko sawa. Ambao wana mitihani, Mungu awafanyie wepesi.
Your Excellency, my brother President Lazarus McCarthy Chakwera, Madam Monica Chakwera, distinguished guests, wananchi wote, hamjambo.
Kwanza, kitu cha kwanza ambacho nimekipenda, alikuwa anatoa salamu, katoa salamu na akatumia jina la brother kumwaddress wakati alipokuwa anaongea na rais wa Malawi. Ila nilichokipenda ni kwamba Raila Odinga ni mpinzani nchini Kenya, na napenda nitoe heshima na appreciation. Nilichokipenda ni kwamba Ruto alikuwa na uwezo wa kumchagua mtu yoyote katika serikali yake, lakini kitendo cha kuchagua mtu ambaye ni mpinzani kwenda kuiwakilisha Kenya ni dalili nzuri sana ya umoja na ushirikiano kati yao, katika serikali na upinzani, kwa sababu mwisho wa siku huyu ni mpinzani. Kwanza Ruto kamchagua yeye aende akaiwakilishe Kenya, lakini upande wa pili na yeye Raila Odinga amepokea uchaguzi huo. Kwa hiyo inaonyesha pande zote mbili wameridhiana. Ni kitu ambacho mimi binafsi kama Mwafrika, mimi siku zote napenda niitangulize Afrika. Kama Mwafrika nimependa sana ushirikiano huo, simply because kwa vile tu mnatofautiana kisiasa haimaanishi mnashindwa kushirikiana katika baadhi ya maeneo, kwa sababu kila mtu ana ubora wake. Unaweza kuona mtu ni kwenye upinzani lakini ni mbobezi, mfano natolea mfano, aidha wa uchumi, aidha wa sekta ya usimamizi au administration au kitu fulani. Kama kuna nafasi ambayo unaweza ukampa akaitumikia taifa lake bila kuathiri serikali na utendaji wa serikali, nadhani hilo ni jambo ambalo natakiwa tuliangalie. Kwa hiyo kwanza ningependa kutoa big up kwa Ruto na kwa Odinga kwa kushirikiana kwenye hili hapa. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho nimekinotice so far mpaka sasa hivi.
Accidents are accidents. 2 months ago, the people of Kenya also witnessed a similar incident when the head of the Kenyan Defense Forces was also involved in a helicopter crash and died with the 9 other people.
Kwa hiyo anasema sisi tulipokea taarifa hii kwa masikitiko, na ningependa watu ndugu zetu wa Malawi wajue kwamba tumepokea taarifa hii kwa masikitiko na kwamba tunasimama nao sambamba. Anasema Wakenya tunajua uchungu wenu kwa sababu miezi miwili tu iliyopita mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya na yeye alihusika kwenye ajali ambayo alikufa yeye pamoja na watu 9. Kwa hiyo Wakenya pia mkuu wao wa majeshi alikufa katika ajali ya helikopta kama ambayo makamu wa rais wa Malawi naye amefariki. Pia tulifanya coverage, rais wa Iran naye alifariki kwenye ajali ya helikopta.
Mr. Chilima is a young person with a promising life,
Kwa hiyo anasema Bwana Chilima alikuwa ni kijana mdogo. Nikisema mdogo haimaanishi umri wa miaka 19 20, hapana, lakini alikuwa bado ni kijana na alikuwa ana future, alikuwa na mustakabali ambao ni promising.
and from the records that we've seen here, he was somebody who stood for the right of the people of Malawi, and he fought and defended the right of the people and wanted to ensure that there's democracy and that there's fairness in the division of resources of your country.
Umesikia raia walivyokuwa wanashangilia. Kwa mtu ambaye una uwezo wa kuread between the lines na kuangalia body language na kuangalia psychology, tangia ameanza kuongea sasa hivi ndo watu wameshangilia. Haimaanishi alichokuwa anaongea huko nyuma sio cha muhimu, lakini alichokiongea sasa hivi kimewagusa. Yani inaonyesha hichi ndo kilio cha Waafrika, hichi ndo kilio cha Wamalawi. Amesema makamu wa rais ni mtu ambaye alikuwa anapigania na anasimamia usawa wa kugawana faida za rasilimali za nchi yao kwa Wamalawi. Watu wakashangilia. Hicho ndo kilio cha Waafrika siku zote. Kila mtu anataka kufaidika na rasilimali za nchi yake. Hicho ndo kilio cha Waafrika, na ndo maana watu wameshangilia sana kama ulivyowasikia.
We share your grief. Kenya and Malawi share a common historical heritage, having been colonies of the British.
Anasema Kenya na Malawi wote tuna historia moja kwa sababu tulitawaliwa na British na Waingereza. Sikia anachokisema, alafu angalia reaction ya watu. Anasema miaka 60 baada ya uhuru.
Malawian people bravely fought colonialism and won independence. 60 years after independence, Malawi is showing signs of rising up.
Umeona alichokisema na watu walivyoshangilia. Miaka 60 baada ya uhuru, Malawi inaonyesha dalili ya kunyanyuka, ya kusimama, naamini anamaanisha usawa na haki zake. Hicho ndo kitu ambacho watu wanakipigania na wanachokitamani. Na hizi kwa mtu ambaye ana uwezo wa kusoma psychology ya watu na ku read between the line. Aina hii ya raia inapotokea kiongozi ambaye anawaahidi na kuonesha dalili ya kupambania maslahi yao, hata kama ni mapinduzi ya kijeshi au ya aina yoyote, aina hii ya watu waga wanamsupport kwa sababu hicho ndo wanachokitaka. Watu wanavyoshangilia huko.
Wanachokitaka. The people of Africa can suffer the effects of climate change.
Angalia sasa anachokiongea na reaction ya watu. Anasema watu wa Afrika wanaathirika na mabadiliko ya tabia nchi, climate change. Angalia reaction ya watu ikoje.
When I arrive here, I see that there's been drought in this part of Africa. Up there in East Africa, where I've come from, it's only 2 hours flight. There are floods. People are suffering from heavy rains and floods that are causing a lot of havoc in our part of the world.
Anasema hapa kuna ukame katika eneo hili la Afrika.
Up there in East Africa, where I've come from, it's only 2 hours flight.
Anasema Afrika Mashariki ambapo nimetoka mimi ni masaa mawili tu kwa ndege,
There are floods.
kuna mafuriko. Kwa hiyo upande mmoja una ukame, upande mwingine una mafuriko.
This is the effect of climate change. But Africa has actually contributed very little to this climate change. But we are suffering the consequences of climate change.
Anasema Waafrika tumeathirika sana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini hatujachangia au tumechangia kidogo sana katika mabadiliko ya tabia nchi, climate change.
Africa needs to stand together and move forward and fight the effects of climate change. Africa needs to stand together
Waafrika natakiwa tuungane
and move forward
na tusonge mbele
and fight the effects of climate change
na tupambane dhidi ya mabadiliko na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Sasa ukiangalia tangia ameanza kuongelea climate change, hakuna shangwe, hakuna kupiga kelele, watu wamenyamaza. Inaonyesha they are not interested na anachokiongea. Ila sikiliza hapo mbele.
and also negotiate firmly so that Africa can be able to get compensation.
Umeona? Lakini aliposema kwamba Waafrika natakiwa tuungane ili tuwe na msimamo ili tupate fidia, compensation kwa mabadiliko ya tabia nchi, watu wamenyanyuka tena na kuanza kupiga makelele na kupiga shangwe. Swala la compensation, swala la fidia. Kwanza nimeshaongea before na ninarudia tena. Moja ya vitu ambavyo tunapotezwa na ni vya kutengeneza Na ni ajenda ya watu ambao wanaongoza dunia, wanataka kuitumia kama fimbo, ni climate change, mabadiliko ya tabia nchi. Uhalisia wake ni tofauti na tunavyoambiwa. Hii ni moja ya silaha inayotumiwa kwa ajili ya kupitisha ajenda zao.
I want to see a day when Africa, the richest continent on the planet Earth, will be able to speak with one voice and ensure that our people get the rightful share of the wealth of this earth. We want to be able, we are not asking for charity. We are only asking for fairness in the international world market. We want to see that Africans are able to add value to our raw materials.
Anasema natamani kuona siku ambayo Afrika, bara ambalo ndo tajiri zaidi katika dunia hii, Waafrika waweze kuongea kwa sauti moja na kwamba Waafrika wanapata stahiki yao katika maslahi katika dunia hii. Hatutaki tuwe tunaomba misaada. Sisi tunachotaka ni usawa katika soko la dunia.
That Africans are able to add value to our raw materials.
Yaani wanafunzi mkikaa mkisikiliza anavyoongea, unajua kabisa si kitu gani ambacho kinawagusa Waafrika na reaction yao ikoje. Waafrika alichosema ni sahihi. Waafrika hatutakiwi tunaombaomba. Tunachotaka sisi ni usawa. Hicho tu ndo tunachokistahiki na hicho ndo tunachokitaka. Na ndo maana watu wanapiga shangwe kwamba Waafrika tukipewa usawa, kitu ambacho mabepari, wakoloni, hizi nchi kandamizi hazitokuja kuturuhusu tuwe tuna usawa. Makala nimeshaongea several times, hatutokuja kupewa usawa tusipopambana sisi wenyewe kupata usawa wetu.
And that the people of Africa are respected. We want to see that we are able to expand trade among our people, and that it's easier for Africans to travel within Africa. That you don't need to have a visa to come to Malawi or to go to Zambia. Africa will stand together.
Na nasema natamani siku ambayo Waafrika hawatohitaji visa ya kutoka nchi moja kwenda nyingine. Mkenya huhitaji visa kuja Malawi au Malawi kwenda Zimbabwe. Na hichi ni kitu ambacho natamani sana. Kama mnavyofahamu, nilienda Ivory Coast, nikahitaji visa, nikahitaji utaratibu mrefu, kitu ambacho siungi mkono. Sisi wote ni kitu kimoja. Hii mipaka tumeletewa na wazungu na tumeipokea na tumeikubali, sijui ni kwa nini haitakiwi iwe hivyo. Kama mpaka leo hii tunashindwa kuwa na umoja wa viongozi wetu kuamua unatoka nchi fulani unaenda nchi fulani bila visa, njoo na passport yako, gonga muhuri, ingia, end of story. Sasa hivi kuna electronic passports, yani tukiwa smart hatutohitaji hata passport, kwa sababu ukishajiregister kila kitu kwenye system yako, unafika immigration, wanaangalia, wanaweka fingerprint, wanakuona, wanakuruhusu, unaingia, unakuwa umepigongewa mhuri electronically, end of story. Sisi wote ni wamoja. Hii division, haya mipaka tuliwekewa na mzungu na tumeipokea na tumeikumbatia mpaka leo hii, inaonyesha udhaifu wa viongozi wa Afrika.
I want to finish once again by telling you that we stand firmly with you at this very sad hour in the history of the people of Malawi. May the Lord God rest our brother Chilima's soul in eternal peace. Thank you.
Kwa hiyo amemalizia kwa kumtakia, kumwombea dua Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi marehemu na kumaliza speech yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu. Cha kwanza katika speech hii nimependa kwamba Rais Ruto kamchagua mpinzani kwenda kuiwakilisha nchi yake na mpinzani kakubali kwenda kuiwakilisha. Kwa hiyo ni jambo zuri. Inaonyesha hata kama tunatofautiana, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo tunaweza tukashirikiana. Natoa hongera kwa pande zote mbili. Cha pili, alivyokuwa anaongea kaongelea mada tofauti. Utaona interest ya Waafrika wa Malawi iko wapi, ni vitu gani ambavyo wanaunga mkono na vitu gani ambavyo hawana interest navyo.
Na kwenye makala tuliongelea kwamba moja ya sehemu ambayo imeathirika kwa kiasi kikubwa sana ni Malawi kutokana na ukame, lakini ni wa kutengeneza, uhaba wa chakula ni wa kutengeneza kutokana na mikataba waliosaini ya kuchukua mikopo kutoka IMF na World Bank. Na akaongelea swala la umoja. Mimi sometimes sijui watu viongozi wa Afrika wanavyoendaga, wanavyokutana katika, utasikia mkutano wa East Africa, mkutano wa SADC, mkutano wa ECOWAS, mkutano wa OAU au sasa hivi AU, wanakutana kuongea nini? Ikiwa mpaka leo hii bado Waafrika wanahitaji visa kutoka nchi moja kwenda nyingine. Najua kuna baadhi ya nchi ambazo baina yao hawahitaji visa, lakini kwa nini isiwe ni ajenda ya Kiafrika nzima? Hivi ni vitu ambavyo ni very basic, sio hata havihitaji akili nyingi, havihitaji nguvu nyingi. Kwa hiyo sijui wanapokutanaga wao wanaenda kufanya nini? Au ndo yale viongozi wanaenda ku shopping na kuchukua mabegi na kupiga picha na mambo mengine. These are things which are very basic. Hivi ni vitu ambavyo viko very simple. Na moja ya vitu ambavyo natamani sana, sielewi kwa nini mpaka sasa hivi watu wa nchi zetu za Kiafrika hazijaruhusu ni dual citizenship. Tuna hazina kubwa sana ya skills, ujuzi, education, elimu, experience, uzoefu na capital, mitaji ya Waafrika ambao asili yao ni Waafrika lakini wanaishi nje ya Afrika, walienda wakasoma, kutokana na nchi zao haziruhusu dual citizenship, haziruhusu uraia pacha, wakachukua uraia wa hizo nchi kutokana na hali ya maisha ya nchi hizo ni bora zaidi, huwezi kuwalaumu. Lakini lau ingekuwa nchi zao zinaruhusu dual citizenship, wangebaki na uraia wa nchi zao, kwa sababu unakuta Mwafrika ametoka kwenye nchi ya Kiafrika, baba yake ni raia wa hiyo nchi, mama yake ni raia wa hiyo nchi, kaka zake, wadogo zake, mjomba, shangazi, kila mtu ni raia hiyo nchi, ila yeye kachukua uraia wa nchi ya nje, Ulaya tuseme, au Marekani, anarudi pale, anaongea Kiswahili, kila kitu kinaashiria kwamba yeye ni raia wa hiyo nchi ya Kiafrika. Tofauti ni pasipoti, lakini anaingia, anakuwa treated, unabidi ulipe visa, unapewa muda wa kukaa katika hiyo nchi, ukitaka kuwekeza unawekeza kama foreigner. Unajua sometimes sielewi, hivi ni vitu ambavyo very basic. Sometimes najiulizaga hawa wabunge ambao wanaenda kukaa katika hizi bunge wanajadiliana nini? Hawa viongozi ambao wanadili hivi na hivi vitu wanajadiliana nini? Na ndio maana juzi tulivyokuwa kwenye GPS nikaongea, sisi tumezugwa na wants badala ya needs. Tunadili na vitu ambavyo ni matakwa badala ya mahitaji. Hivi ni vitu ambavyo very basic. Hawa watu wangeweza kurudi katika nchi yao, wawekeza katika nchi yao, wafundishe, watoe ujuzi, waanzishe makampuni. Lao wangekuwa na dual citizenship, lakini wanashindwa kwa sababu nchi zao haziruhusu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo ni very simple kwa Waafrika na viongozi wa Afrika wanatakiwa wafanye, lakini sielewi kwa nini mpaka leo hii vitu ambavyo ni simple kama hivi watu hawakai na kudiscuss. Mpaka unajiuliza hivi, kwenye hizo bunge huwa wanakaa wanaenda kufanya nini? Kwenye hiyo mikutano ya hizi block za Afrika wanafanya nini? Kwenye AU huwa wanakaa wanajadiliana wanafanya nini? At the end of the day, hii ndo hali halisi. Na mimi huwa natoa nachokiamini ndo ukweli wangu, alafu naacha muda ndo uongee. Kwa hiyo ni speech ambayo ni nzuri, ilikuwa ni short and clear, lakini unaweza ukaona umri nao umeenda kwa ODINGA. Unaweza ukamuona ukimwangalia body language yake, uongeaji wake, umri nao umeenda. Nilivyokuwa namwangalia kwa kweli niliguswa sana, kwa sababu nilikuwa namkumbuka mmoja wa marais bora kabisa pamoja na mapungufu yake wa Afrika, Daniel Toroitich Arap Moi. Kwanza alikuwa ni mtu ambaye ana afya mpaka uzeeni kwake. Alafu kuna speech moja alisimama akawa anaongea, kama kuna mtu yote nimemkosea basi naomba anisamee, na mimi kama kuna mtu amenikosea basi na mimi nimekusamee. Ni mtu ambaye aliongoza Kenya kwa vizuri sana. Mimi nilikuwepo kipindi hicho nasoma, ndio maana mimi napoongeleaga kuhusu Kenya nina direct connection nao, kwa sababu nimesoma, nimeishi napajua vizuri sana. Kwa hiyo nina connection na Wakenya. At the end of the day, nini maoni yako Mwana Fuse? Tukutane kwenye comment section.
Msiweke Kenya chini, msiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. Kama yuko mtu ametukana mimi namsamehe, na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake, unisamehe.
Wana Fuse, by the way, kuna Fuse Diaspora ambao nimefanya na mtoto wa mmoja wa wapigania uhuru wa South Africa. Yaani kwa maana yake baba yake alikuwa ni mmoja wa wapigania uhuru katika ANC, na kipindi kile walibidi wakimbilie Tanzania, na kama mnavyofahamu Nyerere alipokea na kusapoti nchi nyingi sana katika harakati zao za kupigania uhuru. So alikuja Tanzania akapokewa na Nyerere, akasoma chuo kikuu cha UDOM, akakutana na mwanamke wa Kitanzania, wakapendana, wakaoa, ndo akapatikana huyu binti. Lakini na yeye amefuata katika nyayo za baba yake, amejihusisha na vyama kadhaa vya siasa vya South Africa. Kwa hiyo ametupa undani wa kinachoendelea South Africa. Imekuwaje kwa mara ya kwanza ANC wameshindwa kupata majority? Imekuwaje wamejiunga na DA? Madhara yake ni nini? Zuma imekuwaje amepata nguvu na chama chake asili yake ni kitu gani? Lakini vile vile kaelewesha kitu ambacho watu wengi tulikuwa tukifahamu, mgogoro baina ya Zuma na Malema. Kwa hiyo ipo hapa SNS Fuse Diaspora, ukiingia utaikuta kuna part 1 na part 2, imejaa madini mengi sana.
My father was in exile. He was part of the ANC, the Umkhonto weSizwe Party, MK, the one that's currently, MK and Jacob Zuma.
Ongea Kiswahili. Yes, naomba, I'm begging you to kuongea Kiswahili please.
Yes, the one who. Okay. Oh my Lord. Okay, but my Swahili is so bad. Okay, I'll try.
Wait, you, yeah, this feel
So alikuwa exile. Alikuwa part of ANC, wakampeleka Tanzania, actually to be specific Dodoma.
Okay.
Ndo akakutana mama yangu shuleni huko.
Mwaka gani?
Ish, this was kama 1987.
Ah, okay.
Yes. 1987, wakutana huko chuo, wakapendana, blah, blah, blah. The rest is history. They got married. Mandela, once he was released from prison, walivyomtoa, ndo we could be able to, tuliweza kurudi tena, kurudi South Africa, because babangu at that time alikuwa terrorist in quote unquote.
Labeled as terrorist, yes.
The MKB, yeah. Remember Mandela was also a terrorist. Sio.
Na ndo maana nataka watu hakuwa terrorist.
Yes.
He was labeled as a terrorist.
He was labeled, yes, labeled. That's why I'm using quotes, by the apartheid regime, right?
Falsely, kimakosa. Yes. Kama vile Mandela.
Because yes, he was fighting for freedom. Mkhonto weSizwe, MK, is the military wing ya ANC zamani. So MK, yes.
So hichi chama MK, which is Mkhonto wa
Ndio. Zamani, yes, it was the army. The army, the military fighting wing.
Okay.
Mkhonto weSizwe. Yes.
Okay, mimi sikujua.
So zamani hata sisi tulikuwa tuna jina tofauti because walikuwa wanamtafuta blah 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 blah.
Nini maoni yako wana Fuse? Tukutane kwenye comment section, and as usual napenda sana kujua unasikiliza kutoka wapi. Lakini pia nikumbushe kwamba support mnayotuma kwenye namba hii hapa inasaidia, inatuwezesha Fuse tufanye vitu vingi. Kwa hiyo tuwe endelevu katika kusupport, na support yenu inakuwa ina maana. Tukutane kwenye comment section. Atakayejisikia anapenda kuiwezesha Fuse, namba hii hapa. Nini maoni yako? And as usual, kwa wale ambao wanapenda kuchat na kukutana na wana Fuse wenzio au wapenzi wenzio wa geopolitics, wakakaa wakadiscuss, watu ambao wana interest moja, watu ambao wana mtazamo mmoja, japokuwa wanaweza wakawa na taswira tofauti, lakini mnaweza mkakaa mkadiscuss, mkachambua vitu pamoja, mkabadilishana mawazo. Kwenye group yetu ya Fuse Discussion lipo la WhatsApp. Kwa hiyo watu ambao wanataka kujiunga, utaratibu uko hivi. Lile group kuna support, kuna mchango, unatoa shilingi 6,000 ambayo ni sawasawa na shilingi 2,000 kwa mwezi. 6,000 ni kwa ajili ya miezi mitatu. Kwa hiyo 2,000, 2,000, 2,000. Kwa hiyo ambaye atataka kuungwa kwenye group ile, tuma message kwenye namba hii hapa, then utapewa utaratibu wa jinsi ya kuchangia. Of course sio malipo, lakini ni mchango. Vile vile ni mchujo wa kupunguza baadhi ya watu ambao ni wasumbufu na wasiojua utaratibu. Group lipo, ukishatuma message utapewa utaratibu wa jinsi ya kujiunga. Naomba jamani tuelewe, kuna watu wanapata wakati mgumu sana. Hii namba haipokei simu za kawaida, haipokei simu za WhatsApp, inapokea WhatsApp message peke yake. Kwenye group tutakuwa tunakaa tunajadiliana vitu tofauti tofauti na kuweka video ambazo huwa haziwezi kuwekwa YouTube, zitakuwa zinapatikana mule, lakini haimaanishi kwamba kama haupo kwenye group hautopata taarifa. Kuna Fuse channel ya WhatsApp ambao ukifollow kwamba ikitoka video unaipata direct link ya video hiyo, na wengine tutaendelea kukutana hapa YouTube kwenye comment section.
Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Sma 255, account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.
E.